Baraka kaka, ndugu yangu, kwanza hongereni kwa ushindi.
Asante kabisa.
Hizi alama tatu tafsiri yake ni nini?
Mambo ya kiulamaa hayo.
Bwana, umeipigia kanzu kabisa.
Mechi ya Singida nimeilia kanzu barakashia kubwa. Hii barakashia nimeletewa na mwanangu Alwata na Abdulaziz kutoka Maka, na hii kanzu Engineer Hersi Said zawadi. Kwa hapa sijavaa vitu vya mchongo mchongo, nimevaa vitu vya Maka.
Bakari Bakari.
Ndio maana nimeamua kuja navyo Singida.
Bwana,
Na mpaka nimeamua kuvivaa hapa Singida, manake napataka Singida.
Unapataka.
Napataka na kweli nimepataka na nimepapata. Nimetoka na alama tatu kwa timu ambayo yeye tu sijawahi kumfunga mara sita mfululizo. Lakini kuna bwana mara sita mfululizo nimemfunga.
Mfululizo.
Yaani huyu ambaye naambiwa mimi ananiachia mara sita mfululizo hajawahi kunipa.
Unasema Dula kwa Abdalla.
Ndio nasemaje, Dula kwa Abdalla mara sita mfululizo hajawahi kunipa. Ila huyo ambaye yeye anasema yeye sio Dula wala sio Abdalla, labda Mwajuma au Aisha, yeye kashanipa mara sita mfululizo. Sasa nani ambaye wa kwangu mie?
Na amesema ndo kavunja uteja pale kwenye ile mechi.
Kavunja Mara sita na nusu tunahesabu.
Uteja.
Yaani ngoja nikwambie pale ni failure kwa sababu Young Africans alikuwa na gepu la alama 5 dhidi ya nani? Ya Simba Sports Club. Simba alikuwa anatakiwa kupambana apunguze gepu walau zibaki alama 2. Lakini maana yake nini? Ameshindwa kupunguza gepu hilo. Maana yake ni kwamba aliitaka mechi zaidi ya Young Africans lakini ameshindwa kubato na Young Africans kuweza kuchukua ushindi. Maana yake ni kwamba standard ya Young Africans ndio inayomshinda Simba. Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Mawazo matamanio yao ni kumfunga Yanga. Lakini standard ambayo Young Africans ameiseti kwao ndio inawafanya wapapatike na washindwe kumfunga. Alama wanazitaka.